Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Mwanza. Tunamwomba pia Mwenyezi Mungu atuweke salama, tuwe salama hiyo siku ya kesho. Maandalizi kiujumla, tunaamini kabisa tuliyafanya tukiwa Dar es Salaam. Kwa hapa tumejaribu kuangalia tu hali ya hewa jinsi ambavyo ipo, nini ambacho tunatakiwa tufanye. Tuko nyumbani, tofauti ni kwamba ni mkoa tu, lakini mechi inaonekana kwamba tuko nyumbani, mchezo mwingine ambao tutacheza tuko nyumbani. Kiujumla, technical bench pamoja na wachezaji tunajua kabisa umuhimu wa mchezo huu na ugumu wa mchezo huu. Tumejiandaa vizuri na kujua jinsi gani ambavyo tunapaswa kutumika. Wachezaji ambao tumesafiri nao hakuna mchezaji ambaye ana shida mpaka leo. Nafikiri ni siku ya mwisho kuelekea siku hiyo ya kesho kupata ripoti ya dokta kama kuna mchezaji ambaye atakuwa na tatizo lolote. Kiufundi tunajua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na timu moja ngumu, timu moja ambayo ni ina history, ni timu moja ambayo inasifika East Africa, ni timu moja ambayo ina wachezaji bora, ina makocha bora. Kwa hiyo tunajua kabisa ni aina gani ya mchezo ambao tutakutana nao. Sisi KMC kuifunga Simba itakuwa issue, lakini Simba kuifunga KMC is not the issue. Kwa hiyo tunajua kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumika. Ukijaribu kuangalia Simba kwa sasa jinsi ambavyo inacheza, ni timu moja ambayo iko solid sana kwenye department tatu ambazo kuna defense, midfield pamoja na attackers. Ni timu ambayo iko solid, ni timu ambayo inacheza kwa mipango o anytime, kwa experience yao na talented players ambao wako pale wanaweza kukuzuru kama unaweza kuona makosa mengi. Kwa hiyo tuna tahadhari hizo na tunajua kabisa. Naweza kusema kwamba tuko nyumbani, lakini tunajua jinsi gani ambavyo tuweze kutumika. Ni mchezo ambao tunaheshimu sana sana sana. Tactical discipline inapaswa kuwepo mwanzo mpaka mwisho, kujaribu kuangalia kwa aina ya timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari hizo na kujua nini ambacho tufanye. Strategy plan ya Simba naamini walivyocheza na Kagera sivyo ambavyo watacheza na KMC. Pia strategy yetu sisi tunajua tumetoka kucheza mchezo ulioisha, tutacheza hivyo ambavyo tutacheza na Simba. Kwa hiyo tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ambayo kwanza inagombania ubingwa, timu ambayo kihistory na history nzuri, na timu ambayo East Africa kwa sasa wanaiogopa. Kwa hiyo tuna tahadhari na tunajua kabisa ni timu iko jinsi gani inavyocheza na nini ambacho wanafanya. Kuna weakness ambazo wanazo na yale mazuri ambao wanayo kwenye department zote tatu, jinsi gani tuweze kukabiliana nao.